Mtazamaji, Baraza la Kitaifa la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini limeikosoa serikali kwa kubuni jopo maalum la kuchunguza mauaji ya halaiki katika shamba la Shakahola, kaunti ya Kilifi.
Na mwenyekiti wa KCCB Martin Kivuva amesema kwamba viongozi wa kidini wamekerwa na baadhi ya semi kuhusu makanisa na viongozi wa kidini.
Naam, na kama anavyoarifu Marian Nyambura ni kwamba maaskofu hao sasa wanataka viongozi kutoka mirengo tofauti ya kisiasa kufanya mazungumzo ya pamoja ya kudumisha amani nchini.
Mamia wa Katoliki kutoka sehemu tofauti nchini walikongamana kwenye uwanja wa shule ya upili ya wavulana ya Nakuru kwa sherehe za kumpokea askofu mpya wa kanisa Katoliki la Nakuru, Cleophas Oseso Tuka. Sherehe hiyo iliyowaleta pamoja viongozi tofauti wa kisiasa na kidini, ambapo siasa kuhusu dini zikiibuka. Baraza la Kitaifa la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini KCCB likitoa msimamo wake kuhusu tume maalum iliyoundwa kutafuta mbinu ya kudhibiti makanisa.
As a conference, we are concerned that instead of government seeking address to the matter with seriousness staff, attention is now on regulation of churches. We are thinking and reflecting what is the way forward. We ask our political leaders to stop demonizing the practice of religion.
Rais William Ruto aliteua kamati ya wanachama 17 hapo jana ili kuchunguza mbinu ya kudhibiti madhehebu. Licha ya msimamo wa kanisa kuwa serikali inazingatia kudhibiti madhehebu, askofu wa kanisa la Katoliki tawi la Mombasa Martin Kivuva pia amekashifu hatua ya viongozi wa kidini waliohusika na mauaji ya watu eneo la Shakahola.
We have been going on for the last 20 years. We are saddened and we want to also remember them, and especially relatives and friends who may have lost their dear ones there.
And the government of the Republic of Kenya will not allow anybody to hide behind the pulpit.
Siasa za mirengo ya upinzani na serikali pia zikitamba hapa, viongozi wa kidini wakitaka viongozi wa mirengo yote kufanya mazungumzo kwa manufaa ya nchi.
We urge them walegeze mioyo. We urge them to again find space to make this country what we love and wished it be, country of peace.
And basically that war in Khartoum is happening because two political leaders cannot agree with one another. And the whole population has to suffer because of it. Politics can only happen when there's dialogue.
Naibu Rais Rigathi Gachagua hata hivyo akitetea serikali kuwa wanatafuta suluhu ya kudumu kwa mazungumzo ya pamoja.
And then if it is something that can be done, we'll do it. If it's within the law, we'll do it. But if it's something that we don't know, there is nothing we can do.
Askofu Cleophas Oseso Tuka anachukua hatamu za uongozi kwenye kanisa la Katoliki la Nakuru baada ya Askofu Mkuu Muhatia Makumba kuhamishwa hadi jijini Kisumu. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.